ملجأ القاصد يا غوثه، يا ملجأ القاصد الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الوالي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، إنا دعوناك استجب آمنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا وارث العبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقو الدين، قوم لنا الدنيا وقو الدين، قوم لنا الدنيا وقو الدين، إنا دعوناك استجب آمنا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. Ya Rabbi, ya Rabbi, tumeinua mikono yetu bibaraka ya usiku huu ya Rabbi, kwa jahi ya Mtume Muhammad sallallahu, kwa jahi ya Qur'ani, kwa jahi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ya Rabbi, unaangalia umma huu jamuun ghafir. Mwenyezi Mungu unauona umma huu, yoyote aliyopo hapa kwa baraka ya usiku huu, kwa baraka ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu haja zake umuondoshe. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya usiku huu, kwa baraka ya Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu ambaye ana mardhi basi umuondoshe maradhi yake. Ya Rabbi, Tanzania ilihitaji rais kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais ambaye anawaunganisha Watanzania wote mahala pamoja, rais ambaye ana huruma na wale anaowaongoza. Ya Rabbi, umesema ndani ya kitabu chako unampa ufalme, unampa uongozi unayemtaka. Basi huyu mama ya Rabbi, jemedari mkuu huyu ya Rabbi, mthibitishe ya Rabbi kwa yale anayoyahitaji ya Rabbi. Tunakuomba bibaraka hadhihi al-laila wa bibaraka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mama yetu huyu ya Rabbi, mpe anayoyahitaji ya Rabbi, mpe anayoyahitaji ya Rabbi. Hatuna wa kumuomba isipokuwa wewe. Hapa kuna wacha Mungu, kuna masharifu, kuna mawalii. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi. Mwenyezi Mungu, mama yetu huyu ana deni kubwa kwa sisi wa Tanzania. Angalia barabara, angalia maji, angalia kila kitu anakifanya huyu mama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi yake, anayekufanyia wema basi umlipe, kama huwezi muombe dua. Mwenyezi Mungu twamuombea dua huyu mama yetu, yeye pamoja na mawaziri wake, yeye pamoja na Rais Jamhuri ya Zanzibar, Mwenyezi Mungu Dr. Hussein Mwinyi, umempa hikma, umempa busara. Tunaona leo Zanzibar imetulia. Mwenyezi Mungu mlinde na kila shari, mlinde na kila hasadi. Mwenyezi Mungu twakuomba, hakika huyu mama tunakuomba ya Rabbi, hakika huyu mama ya Rabbi tunamuombea ya Rabbi, umpe umri mrefu, muondoshe hasadi, kila atamkusudia ubaya ya Rabbi muangamize.
Muondoshe ndani ya njia yake, njia yake ibaki salama. Mwenyezi Mungu, nad'u liwatanina al-amna was-salama wal khaira wal baraka. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, mzee wetu Bakhresa ambaye ndo anaendesha haya mambo, Mwenyezi Mungu zidu fi umri, Mwenyezi Mungu muondoshe, mzidishe umri yake. Mwenyezi Mungu mlinde na kila shari, muepushe kila hasadi. Lakini mzee wetu huyu, baba yetu, mlezi wetu, mufti wetu, ya Rabbi muangalie mzee wetu huyu, hakika anatulea Watanzania wote, twashuhudia Waislamu leo tuko pamoja kwa sababu yake, sababu ya hekima yake, sababu ya busara zake. Twahitaji tulie kwa yale ambayo amewafanyia Waislamu. Waislamu walikuwa wametofautiana, wamefarakana, bibarakatihi wa hikmatihi, kwa hekima ya mzee wetu huyu Waislamu wote amewaunganisha. Mwenyezi Mungu kwa ihsani hizi muongezee umri, mpe hekima, mpe busara, aendelee kutuongoza, kutuweka pamoja kama watoto wake ambao wanawaongoza. Lakini sahibi yetu, imamu wetu wa msikiti huu Sheikh Abbas, Allahumma rfa'ah man tawadaa rafa'ahu Allah. Mwenyezi Mungu tawadhaa yake yaonekana, basi irfa'uhu ya Rabbi, nad'uka bibarakati hadhihi al-laila, Allahumma rfa'uhu. Mwenyezi Mungu mpe daraja huyu mtu wa tawadhu sana huyu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba jaalia amani salama ndani ya nchi yetu. Watanzania wote tuelewane, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuwachague ambao wataendeleza amani ya nchi hii, tuwachague wale ambao hawataleta ubaguzi wa dini, wa kikabila, wale ambao watawaweka Watanzania wote mahala pamoja. Ya Rabbi anta salam wa minka salam, tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram. Mwisho ya Rabbi, naombea mkoa wangu, nimetoka mbali, Songwe kule mbali. Mwenyezi Mungu mjaalie mkuu wangu wa mkoa Daniel Chongolo, mpe umri mrefu, wasaidizi wake, lakini mkoa wangu pia uzalishe uzuri, mazao mashallah yaenee ndani ya nchi hii, lakini hadi nchi za nje. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ya Rabbi, jaalia kwa kiamu hii ya usiku baraza la ulama wote, mzee wangu Sheikh Jongo pale, wengine wote wazidishie umri, ndo ambao wanamshauri mufti wangu hapa, katibu mkuu na viongozi wote. Mwenyezi Mungu wape hekima hizi, hakika wana kazi kubwa kumshauri mzee wetu, na baraka zinaonekana ndani ya nchi yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam bifadli.
Wassalamu ala mursalin.
Naam, sasa.